Sasa mchongo unaomkuta sasa hivi Feisal Salum Abdallah ni kwamba bwana, kiwango chake kimeshuka. Kama ni mganga wa Yanga aliyekuwa anamtumia na nyoka aliyekuwa anamtumia na aliyekuwa anamfuga ndani ya kikosi cha Yanga, manake ni nyoka wa Yanga na tayari ameachwa na kikosi hicho. Ndio maana imekuwa ni rahisi kabisa kwa kiwango cha Feisal Salum Abdallah kuweza kushuka. Yaani nyoka huyo bado yuko ndani ya klabu ya Yanga na mganga huyo ambaye alikuwa anatumika kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anamsafisha nyota kijana Feisal Salum Abdallah. Manake mambo kwa sasa hivi yameweza kuzizima, na kadiri siku zinavyoendelea kwenda na watu wameendelea kujipatia maono na ukweli baada ya kujihakikishia hata katika mechi ya kitaifa ambayo imeweza kuchezwa kati ya Tanzania lakini pia na Ethiopia, ambapo bila shaka watu wengi wameweza kumlaumu sana Feisal Salum Abdallah na kuweza kuona kiwango chake kimeshuka, yani sio yule Feisal ambaye watu walikuwa wanamuona kabisa kwamba alikuwa anakuja kwa kasi, na ni swala ambalo inabidi pia Feisal aweze kujitathmini sana, kwa sababu hata katika klabu aliyopo watu wameendelea pia kumtukana kabisa kwamba inabidi afanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kama ni kuondoka na kwenda kwenye klabu ya Simba, maanake itakuwa ni wakati mzuri, lakini kama pia ataona vipi, aombe radhi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na aweze kurejea ndani ya klabu ya Wananchi, kwa sababu mpaka leo ni kwamba wanamhitaji, lakini pia bado wana uhitaji na mtu kama Feisal. Yani yote kwa yote, pia klabu sio kwamba labda imeweza kumwekea chuki 100% kijana Feisal Salum Abdallah, manake ni wakati kabisa wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.